Shama! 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 Elohim, Elohim, Adonai, Adonai, Shama! Shama! Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa, unatoa, unatoa. Haufananishwi Baba, haufananishwi. Oh, haufananishwi Baba. Oh. Sister ambaye umevaa gauni jeusi, sister ambaye umevaa gauni jeusi, mara nyingi umekuwa ni mtu wa kushindwa. Mara nyingi umekuwa ni mtu wa kushindwa. Unafanya jambo linaenda hapa, alafu baadaye linafeli. Hiyo roho haitarudi tena kwako katika jina la Yesu. Haitarudi tena kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Acha Mungu akuinue kwenye uimbaji. Nikikuangalia na kuona kama Bahati Bukuku vile. Kiu yako ni kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu, na iwe kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya huyu binti. Jina lake katika Tanzania hii Jehova litajulikana. Unaitwa nani? Dorcas atafahamika kwenye media mbalimbali. Dorcas atafahamika kwenye matamasha mbalimbali. Dorcas atafahamika kwa kukutumikia wewe kama Dorcas wa kwenye Biblia katika jina la Yesu. Rabasheke mama sika mama mianda rabusha. Ribo sheke rikabo sika mashantarabosa. Jehova, ninakushukuru kwa ajili ya huduma hii ya kinabii Jehova. Nimeuona mkuu wako mahali hapa, nimeona uwezo wako, nimeona nguvu zako Jehova. Acha ukawaongeze katika jina la Yesu. Oh, umeahidi wewe Bwana huniachi hata mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Kama Mungu alikuinua kipindi kile, ukatambulike kuwa mchungaji mkubwa kama wengine walivyo katika jina la Yesu. Rikobosheke Jesus. Hallelujah. Acha tuimbe Yesu nipendaye. Jesus. Oh my God. Oh, Riko shakarabosa. Nisamehe tu. Huwa niko hivyo sasa, sina namna kuacha. Oh my Lord, my God. Mungu akufungue mama ambaye amebeba mtoto katika jina la Yesu. Nataka wimbo unasema Yesu nipendaye. Yesu nipendaye. Peleka tu, sijui ni namba ngapi. Maana mimi nimejua kuimba live, kwa hiyo vya CD sijavijua sana. Yesu nipendaye. Peleka tu tutaujua. Peleka tutaujua. Haleluya. Peleka tu nitaujua. Asante dada, Mungu anakupenda sana. Endelea kumtumikia Mungu. Unaofuata, endelea kumtumikia Mungu. Moyo wako umekuwa unampenda Mungu sana. Mungu hatakuacha katika jina la Yesu. Twende rikobosheke Marianda. Twende tu tutaupata. Yesu nipendaye. Haleluya. Wewe ni mwaminifu. Twende tu tutaupata katika jina la Yesu. Twende tu tutaupata.
Twende tu tutaupata. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, maana unaweza. Asante Yesu, maana unatosha.
Kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
Haleluya, Jehova. Tuko mahali hapa kwa amani.
Nguvu zake ni kama wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake niona.
Kwako Bwana, tuimbe pamoja kwako Bwana.
Kwako Bwana, naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Kwako Bwana, kwako Bwana,
Oh,
kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
asante Bwana Yesu. Tunahitaji umiminike kwenye mioyo yetu mchana wa leo. Tunakuhitaji peke yako Jehova Shama, Jehova Yire El Shaddai. Wewe ni Mungu unayeweza, Mungu unayetosha. Asante Bwana.
Kiti chake cha rehema mimi na magoti napiga pale ili nisamehewe. Kiti chake cha rehema mimi na kitazama, magoti napiga pale ili nisamehe.
Kwako Bwana,
Kwako Bwana, kwako Bwana, kisima, kisima mwangu Baba, moyoni Bwana bubujika daima. Kwako Bwana, kwako Bwana, naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
Yes, Lord.
Amen. Hallelujah.
Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Asante Yesu.
Amen.
Baba, tuko hapa tunakuinua peke yako.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, amen.
Hallelujah.
Hakuna kama wewe Jehova Shama.
Amen.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Amen.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah, Jesus.
Amen.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Oh, amen. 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 Hallelujah. Amen.
Jesus. Asante Bwana Yesu. Yes Lord Jesus. Bwana Yesu, huyo binti ukamtumie wewe Jehova. Achilia mafuta mabichi kwake katika jina la Yesu. Akisimama kuimba watu wakaponywe katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Uriko ushike. Asante Bwana Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ashangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amina. Mungu awabariki. Kwa sababu ya ule utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako. Alikupitisha gerezani, alikupitisha kwenye kukataliwa ili uweze kuwakumbatia watoto wa Yesu. Hii huduma itapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ambaye unawaza kuondoka na kupa pole. Sijui kama unanielewa eh? Yaani kama unafikiria kuondoka, naomba ondoa hilo wazo. Yaani ondoa hilo wazo. Neema ambayo iko hapa ni kubwa kuliko unavyofikiria. Nakwambia ukweli, sio naongea kwa unafiki, sio naongea kwa sababu nimekuja, naongea kutoka moyoni. Neema ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu wakati ana Mungu wewe ameelezea historia hii. Yamkini ili mimi nisikie kwa sababu nilikuwa na mashaka. Jana naambia wenzangu sijui naenda wapi. Mimi alikuwa huyo kaka sijui WhatsApp sielewi, sijui mchungaji, sijui vitu gani. Sasa Daina ananiambia, huyu anakwambia, ananiambia basi nenda na mtu. Lakini moyo wangu ukasema hivi ni kweli niende na mtu? Lakini na amani. Nikasema naenda. Mume wangu ananiuliza asubuhi nenda wapi? Nikamwambia hata sijui. Huko huko ndo nitajua. Ila ninachojua ni Barakuda. Wapi? Sijui. Si kweli nawaambia. Yaani wapi hizo fanyaje? Sijui. Ila Mungu amenipeleka kwa nini? Lakini amenileta niseme na wewe. Niseme na wewe ambaye uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niseme na wewe ambaye ulikuwa unaweza kuondoka mahali penyewe padogo, sio pana jasho, na kuambia hivi, neema ambayo iko hapa ni kubwa kuliko unavyofikiria. Aliongea neno moja kwamba Mungu akawaambia wakija waseme kweli. Ni wachungaji wachache wanaosema kweli. Usibabaishwe na watu kufurika mahali. Asilimia kubwa hakuna kweli. Sijui unanielewa? Asilimia kubwa watumishi wa Mungu ni amsha amsha tu, lakini kilichopo ndani sio. Juzi kuna binti moja alikuwa ananiambia, mimi mara nyingi waimbaji wengi wanapenda kuja kwangu na kuomba ushauri. Analia machozi. Mama, mtumishi fulani nikikutajia hapo kazimia. Alinialika, nimefika ofisini, nataka kunibaka, tukagombana, tukapigana, nikafanikiwa kufungua mlango. Yaani nikikutajia hilo jina hapo unaweza ukadondoka sana. Na huyu. Unajua kwa nini nikamuuliza akasema, ah, unakosea. Hivi wewe mtoto, wewe mtoto. Unajua mtoto dada siku hizi mimi nakudanganya. Hebu ametaka kunibaka ananiangalia. Mtu kanialika kuimba ofisini. Ibada inaendelea wapi? Kanisani. Waimbaji wa nyimbo injili wa kike wanataka kusikiza sisi wa mama ambaye tunabebeshwa haya mambo naelewa. Unasikia Doris? Ukiingia kwenye huduma ya uimbaji, jitoe 100% kwa